Yake. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Naam, tukisalia kwenye masala yanayofungamana na siasa, dhoruba mpya ya kisiasa inachangamka kati ya Kenya Kwanza na upinzani baada ya chama cha ODM kutangaza kuwa kitasukuma kwa nguvu kupewa nafasi ya naibu rais katika mpangilio wowote wa kisiasa utakaoundwa na Rais William Ruto kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kauli hiyo imezua tumbo joto, viongozi na wafuasi wa naibu rais Kithure Kindiki wakisimama imara na kutangaza wazi kuwa kiti cha naibu rais si cha mjadala wala si cha majaribio. Je, huu ndio mwanzo wa misukosuko na mikiki ya kisiasa kwa Rais William Ruto? Je, ni dhoruba inayovuma au ni upepo tu unaopita? Bramwel Bwire na maelezo zaidi.
Tamko la ODM kudai nafasi ya naibu rais katika mazungumzo na UDA limewasha fatili za kisiasa, limewasha moto wa maneno na hisia nzito nzito. Viongozi wa ODM wanasisitiza kuwa ushirikiano wote utakaojengwa na Rais William Ruto lazima uakisi uhalisia wa kisiasa na nguvu ya kura, si maneno matamu bila heshima ya matokeo.
Mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Hata hivyo, kambi ya naibu rais Kithure Kindiki imezima ndoto hizo kwa maneno makali, ikizitupilia mbali kauli hizo kama za mapema na za kuchochea mihemko.
The seat of the deputy president is not negotiable. It has to remain with Professor Kithure Kindiki. However, should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat, we are willing to make one very, very simple compromise. We can lend them Kithure Kindiki to be in ODM, and he can still remain as the deputy president of Kenya.
Wachambuzi wa siasa wanaona msimamo huu mgumu unaweza kufichua mvutano ndani ya miungano mipya ya kisiasa, huku siasa za mwaka 2027 zikianza kuchomoza mapema kuliko ilivyotarajiwa. Wengine hata hivyo wanaamini Rais Ruto ana ujanja na uwezo wa kusawazisha mizani ya kizungumkuti hicho.
Until when there is another presidential race where somebody is entitled to have his or her running mate. But this is not the time to start calling for either the professor or that you want professor's position. He's a Kenyan like any other Kenyan, and he's working. But the decision, the ultimate decision is with the president. So politicians should keep on, because issue of deputy, nobody can choose for the president. Even me in my own organization, Central Organization of Trade Unions, don't come and choose my deputy for me. I will chase you away.
Maendeleo haya yanamweka Rais Ruto kwenye mzani mwembamba wa kulinda wandani wake, huku akiacha milango wazi kwa mazungumzo na washirika. Kwa sasa mvutano huu huenda ukaandaa uwanja wa mapambano ya kisiasa yanayoweza kuwa ya muda mrefu, ya moto mkali na ya mvutano usio na mipaka. Bramwel Bwire, KTN.
Na dunia inaposherehekea siku ya wapendanao nchini Kenya, sherehe hizo zili